Bila shaka tuelekee huko sasa Pokot Magharibi ambako wanaume na wanawake katika kanisa la AIC Bendera mjini Kapenguria wanaendelea kukuza vipaji vyao vya uimbaji kupitia nyimbo za Injili huku wakieneza ujumbe wa amani na matumaini. Kwaya hiyo ambayo imetimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake sasa imezindua kanda zake 3 na 4. Msanii wetu Oscar Kakai wa Masega ana taarifa hiyo.
Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi, na leo hii nimesimama kwenye ukumbi wa kanisa la AIC Bendera ambapo sauti nyororo kutoka kwa wanakwaya wa kanisa la AIC Bendera zinatawala.
So hii leo tuna launch nyimbo 20. Kwaya yetu iko na wanakwaya zaidi ya 40. Hawa wanakwaya wako very much dedicated kwa kazi ya Mungu. Manyimbo yetu sana ni kuhubiri injili yake Mwenyezi Mungu za gospel, kuhubiri injili ya Kristo. Kuna nyimbo ambazo tunaimba juu ya amani, zingine tunaimba hata juu wakati wa harusi.
Katika uongozi ya taifa ni mzuri pia kuwa katika nyumba ya Mungu, kwa maana uongozi inatoka kwa Mungu, na nikaona ni vizuri kuwa katika kwaya. Mazoezi pia ni physical fitness. Mimi nilianza kuimba nikiwa msichana mdogo, nikiwa Sunday school, na naona nikizeeka nikiwa kwaya.
Uimbaji ndio mahubiri pia ambaye inafika hata kabla kuhubiri zaidi na watu wengine ambaye wanapata kubarikiwa kupitia kwa wimbo. Na zaidi ya yote, unapoendelea kufanya kazi ya uimbaji, kuna mapato pia ambao unaweza pata kama utakuwa umeweka wimbo yao kwa YouTube.
I was so impressed with the AIC Bendera, and even I've extended invitation for them to come to South Sudan and to meet with their brothers and sisters over there. And I believe we need each other than any other time.
Kwa kipindi kirefu jina la kaunti ya Pokot Magharibi limekuwa likipakwa tope kutokana na visa vya ujangili pamoja na wizi wa mifugo. Hata hivyo, hatua ya wanakwaya wa AIC Bendera kuendeleza amani kupitia nyimbo zao itaipa sura mpya kaunti hii. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka ukumbi wa kanisa la AIC Bendera katika mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.